Zuri lile lenye ushirika wangu pale. Ukiona sijawahi kwenye darasa la walimu, mimi sio nawahi darasa la walimu. Saa 1:40 tuna maombi. Kesho saa 11 tutaanza maombi hapa, mbio za maombi. Siku ya Sabato ni saa 1:40 tuko pale. Tukimaliza niko kwenye lesoni. Nikimaliza ndio sasa maisha mengine ya kichungaji yanaendelea. Hey, ngoja nikwambie. Ukifumbuliwa macho hutachukulia mambo kawaida. Kwaya ya ujasiri mko wachache, maana hey, mnatembea kama Kleopa. Jamani, nimewataja mmoja kwa moja, msamehe. Haya, au nayo ni sindano yenu hii. Ila kanisa litakalofunguliwa macho au kwaya itakayofumbuliwa macho, kila mmoja atasema ni zamu, ni saa ya kwaya, ni saa, ni saa ya ibada, ni saa. Yani we are marching. Maana utahisi ukipitwa leo umepoteza kitu kingine kikubwa, si ndio jamani? Kwa hiyo kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili tuliishia jana katikati, inasema, sema mwenyewe. Kanuni ya pili inasema ng'ang'ania mibaraka. Inasemaje? Jana tukafanya zoezi kidogo. Tulifanyaje zoezi? Hebu mtu mmoja anayekumbuka lile zoezi la kumkamata malaika ili asikupite, ili asikuache amekubariki. Nani anakumbuka ile zoezi? Hebu mtu mmoja anayekumbuka, hebu simameni. Haya, tufanye zoezi la kwanza. Najua mmechoka kazini. Jamani, hebu tufanye zoezi la kiroho. Simama kidogo. Nimewambia wiki hii tutafanya zoezi sana. Twende kazi. Ehe, jana tulisemaje? Hebu twende. 1, 2, 3. Ehe. Tulisemaje? Jamani, mtu mmoja. Hebu twende, tunasemaje? Mbona muongei? Twende 1, 2, 3. Very good. Wote tuseme sikuachii mpaka umenibariki. Twende. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Inawezekana umeshika mikono yako. Naomba leo hebu fanya namna hii kidogo. Wale wengine wanasema, "Jamani, haya mafundisho." Hebu vuta picha imani, kana kwamba unakutana na rafiki Yesu. Kumbuka asubuhi nilikwambia kufanya mahusiano na Mungu unatembea kama rafiki. Hebu fanya namna hii. Hebu fikiria kana kwamba unakutana na Yesu barabarani. Wengine wanakunja mkono, kunja kama unampa Yesu kabisa mkono. Hebu sema sikuachi mpaka umenibariki. Unaona mikono yenu? Mimi yangu nimeshazoea kumkamata Yesu. Hebu ona, wewe unafanya hivi jamani, hivi Yesu anashikwa hivyo? Hebu twende namna hii. Hebu sema sikuachi mpaka umenibariki. Halafu kwa imani ingekuwa mimi ni wewe naweka mfukoni, naamini kabisa nimembeba Kristo. Jamaa mwingine anasema Yesu anakaa mfukoni. Mweke rohoni basi. Haleluya. Tukae. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kanuni ya pili, na tuliishia njiani ya kwamba Yakobo aling'ang'ania mibaraka. Jamani sikilizeni, jana naomba nishuke. Jana niliwaambia hivi, angalieni. Yakobo alipigana na malaika. Ninyi hamuelewi anaposema kupigana na malaika. Maana yake malaika alidhamiria kabisa ya kwamba amweke makovu makovu ili mibaraka isiwe ya lele mama. Ninasikitika mtazamaji wa Dodoma Online TV, kwa vijana wetu wa leo wanaosali kanisani ambao hawafanyi kazi. Juzi juzi nilikuwa naangalia YouTube, ndio nikamwona Waziri Simbachawene akisema 40% ya Watanzania hawafanyi kazi. Ni kwa mujibu wa YouTube tafadhali. Na kwa hivyo nikashangaa, nikagundua ni kweli watu wako kwenye kubeti. Ngoja nikwambie, hiyo ni dimbwi la shetani, lakini kanuni ya Mungu lazima upigwe makofi. Sema amen. Mnanielewa vizuri? Yaani Yakobo alipigwa kabisa, niachie, niachie. Kwa hiyo jana wale majamaa waliogopana kupigana mateke, lakini leo nakuonyesha alipigwa jamaa mateke kabisa, akikwanguliwa anasema, watu, lakini sikuachii, mateke kabisa. Hata asubuhi jamaa akasema sasa kumekucha, nimegundua ya kwamba wewe ni mwanaume unayetaka mafanikio sio ya hele mama, lakini umedhamiria. Na kwa kuwa umedhamiria, muujiza wa kwanza, jina likabadilika. Yakobo mlaghai, muongo, aliyetafuta mafanikio kwa kumdanganya baba yake. Hivi mnanielewa? Mpaka akasamehewa. Haleluya. Leo nimepata somo Dodoma Kati. Kumbe hata kusamehewa dhambi inahitaji bidii.
Nimesemaje? Inahitaji nini? Inahitaji bidii ili kuwa ulivyo, ili kubadilisha jina, ili kubadili jina lako hilo ambalo unaweza kunafikiri lina mikosi, inahitaji bidii. Yakobo akang'ang'ana, Yakobo akang'ang'ana, na mwishowe akatoka Yakobo, akatoka kwenye ulaghai mpaka akaitwa Israeli. Anasema maana yake umeshindana na Mungu, umeshindana na wanadamu, nawe hebu tuseme nimeshinda. Tena sema nimeshinda. Tena jamani, Dodoma kati kuna vitu unatakiwa ukiambiwa unasema kwa ujasiri. Hebu sema nimeshinda. Kwa sababu wewe sio spika tena. Wewe ingekuwa mimi hata hivyo, pamoja na mimi kwamba najihubiri binafsi. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie mtazamaji vizuri. Moja ya vitu nilivyokataa kwenye maisha yangu, nilikataa majina ya ukoo yamebaki kwenye makaratasi. Na hata huwa nikiitwa najisikia siko sawa kabisa. Lakini nilichagua jina ambalo linabeba thamani ya kile nilivyo leo. Sikiliza nikwambie, na wewe unaweza ukakataa kifikra jina lako, ukaweka jina lako pale. Siku moja nikiwa pale Simiyu, yes, wale watazamaji wa Marejeo TV mnaweza mkafahamu hiki kisa vizuri. Pale Mbuyuni pale, tukiwa tunatembea kwenye majumba mzee Mpande, tukatembea tukakutana na kijana amepewa jina Tabu. Ni kisa cha ajabu, nataja kabisa kwa sababu hiki ni kisa live. Naamini hatajisikia vibaya yule kijana, maana Yesu ameshamtendea muujiza na ni rafiki wa Marejeo TV mzuri sana. Sikiliza, tukakutana na yule kijana anaitwa Tabu, na kweli maisha yake yakawa. Jamani, hivi mnanifuatilia Dodoma kati? Nikamkuta kijana ana madeni kila kona. Ni kijana ameshakuwa chokora. Akiona kuku apiti katika mbele yake ameenda. Jogoo ameenda. Sio bata. Nikakuta anaitwa Tabu. Familia inasema, jamani huyu mtoto anaitwa Tabu. Nikafika kichungaji, nikasema Tabu, nikasema Tabu, hutaitwa tena Tabu kwa jina la Yesu, na badala yake utaitwa Baraka. Ngoja nikwambie muujiza mzee. Baada ya kuongea na yule kijana hivyo, ni kisa hai kabisa. Inawezekana Baraka unatazama pale ulipo. Nafurahia kutoa hiki kisa maana kisa kilichogusa maisha yangu kama mchungaji. Washiriki, napenda hii kazi ya kuombea watu. Napenda kazi ya Mungu hii. Ni tamu unapoifanya kwa uaminifu. Ngoja nikwambie, yule kijana Jumamosi akaja kijana Tabu, lakini sasa aliyebadilishwa sio Tabu tena, tukamnyang'anya ile t-shirt. Mzee wa kanisa pale Mbuyuni anaweza kawa shahidi. Tukampa t-shirt nzuri, t-shirt nyeupe, tukampa na kasuruali yule kijana. Akaja kanisani Jumamosi, kijana Baraka akaja akasema, mchungaji, tangu uliponiombea sijaiba tena na ndoto mbaya zimekoma na nina njozi, kabla ya mwaka huu nitajenga nyumba. Kabla sijahama pale kwenye ule mtaa, leo nyumba inayotumika na wazazi wa yule kijana ni nyumba aliyojenga kijana Tabu, sasa ni Baraka. Baada ya jina kuitwa Baraka, Mungu akageuza Tabu zikaja nini? Sikiliza, Ellen White anaandika vizuri juu ya Yakobo. Naomba nikusomee vizuri. Ellen White anaandika kitu hiki cha ajabu sana nilichokisoma leo. Anasema hivi. Naomba nikusomee kitu hiki cha ajabu sana. Yakobo alikuwa amefahamu kutoka kwa mama yake taarifa ya mbingu kwamba haki ya uzaliwa wa kwanza ingemwangukia yeye, na alijazwa na shauku. Nimesemaje? Alijazwa na shauku isiyoweza kuelezeka kuhusu faida kubwa ambayo angeipata kutokana na haki hiyo. Hakuwa anatamani sana kumiliki mali ya baba yake. Haki ya uzaliwa wa kiroho ndiyo aliyokuwa akiitamani sana. Jamani, amen. Amen. Haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza wa kiroho. Na unaweza kuwaje mzaliwa wa kwanza wa kiroho, mtazamaji wa Marejeo TV, na wewe ambaye uko hapa Dodoma unatufuatilia? Sikiliza, ni pale unapokuwa na bidii to have the long looking searching for Jesus. Ni kuwa na nafasi ya kumtafuta Kristo kwa bidii.
Naendelea kusoma kitu hiki. Anasema alikitafuta sana. Ehe. Kuwasiliana na Mungu kama alivyofanywa Ibrahimu mwenye haki, kutoa kafara ya upatanisho kwa ajili ya familia yake, kuwa mwasisi wa watu wateule na wa Masihi aliyeahidiwa, na kurithi miliki zidumuzo milele zilizoambatanishwa katika barabara za agano. Hapa palikuwa na fadhila na heshima zilizoamsha shauku zake za dhati. Akili yake daima ilikuwa inaangalia mambo ya baadaye. Nimesemaje? Alikuwa anasema kwangu, kwangu, kwangu ni mbinguni, kwangu ni mbinguni, kwangu ni kiroho, kwangu ni mbinguni. Ngoja nikwambie washiriki wenzangu, kuna research imefanywa, and this research is unknown. I don't know who wrote it. Ila nimeisoma mtandaoni, nimejaribu kumtafuta sana yule mtu, maana nataka leo niwasomee, nikamkosa. Ila research hii imefanywa na watu wa kiroho kwamba 95% of all Christianity setting are coming to the church for the setting of their self need. Ngoja nikwambie kwa Kiswahili kizuri. Asilimia 95, mtazamaji, ya Wakristo wengi wanaokuja kanisani wanakuja kwa ajili ya maisha yao wenyewe. Wakaenda mbali wakasema, ndiyo maana leo unaona watu wadanganyaji wanaokuja kwa vazi la Biblia wakiwaombea watu baraka, wakiwaombea watu uponyaji, wakiwaombea watu mafanikio, na wao wenyewe hawafanikiwi. Wanategemea hao waliokuja ili wafanikiwe ndio wawafanikishe. Naeleweka? Kwa hiyo ndio maana makanisa ya kule, Bwana utapokea upako. Hebu nyanyua simu yako, hebu nyanyua na simu yako. Haya, pokea shilingi 200. Halafu mama mmoja mtu mzima anaitwa Dirisha anasema, oh haleluya, maana kichwa changu ni cha kichaa, ndio maana ninarukaruka. Baba weka weka, matikiti yamedondoka. Nimeambiwa na mchungaji nitapata 200 ya kwenda kununua matikiti yaliyooza. Unaondoka pale, ile 200 uliokuja nayo umempa mchungaji, umeenda nje na hauna. This is a self-centered mission. Lakini sisi tulioko hapa, what we are longing for, sisi tunachoangalia ni nini? Tunaangalia mambo ya baadaye na kutafuta kupokea baraka zake zisizoonekana. Kumbe katika kitabu kile cha Korinto Paulo alivyoandika ya kwamba mambo yanayoonekana ni ya kawaida, yasiyoonekana ni yale ambayo ni precious. Yale yasiyoonekana ni mambo mazuri, ni mambo muhimu. Na mambo hayo sasa ndiyo washiriki wa Dodoma Kati wanatakiwa wayajue kwamba sisi tunasafiri kwenda mbinguni na mafanikio yetu Mungu atatupatia kilicho bora zaidi. Leo akikupa hapa ni kwa sababu anataka ubariki kazi yake. Narudia, Mungu akikufanikisha hapa ni kwa sababu anataka ufanyaje? Ubariki kazi. Lakini for sure it is not yet the source of us to be in the church. What is the aim for us to be in the church? Sikia, kwa sababu ya shauku yake ya kupata baraka ya haki ya mzaliwa wa kwanza, hata alijaribu kuiba kwa sababu alitamani sana kuipata. Hii kitu kimenishangaza mzee. Yaani alipogundua alo, hii ni lazima niipate, alihakikisha alitumia kila mbinu ili aipate uzaliwa wa kwanza. Mimi na wewe leo hatuibi, na mimi sisemi kuiba, maana kuiba ni dhambi ndio, lakini how far, una shauku kiasi gani? Vijana wa kanisa hili, marafiki zangu wazee wa kanisa na watu wazima, nimefurahi sana kumuona mzee wangu, mzee huyu. Ni shauku gani nayo kusukuma kuwa kanisani? Ni shauku gani nayo kusukuma kufanya kazi ya Mungu? Siku moja nikiwa naomba, kasema Mungu, una marafiki sana hapa Dodoma Kati. Baba, sumguse baba yule fulani. Yuko hapa, huyo rafiki yangu nikiongea hiki kisa atakijua. Ninajua kabisa hata yeye na baadaye mpaka leo inawezekana hajawaza, lakini ilikuwa ni nguvu ya maombi. Ambia Mungu, tuna shida tu wiki ya 100,000 ya fundi ili kwamba tufunge kazi ya Mungu. Shauku ya kuona mambo ya kiroho yanaenda, Shauku ya kuona kanisa linajengwa, shauku ya kuona washiriki wanajaa kanisani. It is my long looking as a pastor. Lakini kama Mkristo na kama mshiriki wa kanisa, mimi shauku yangu ni kuona mambo ya baadaye. Sikiliza. Baadaye Yakobo alitafuta kitu hiki extremely. Alitafuta kitu hiki kuvuka viwango. Na kama matokeo yake alikimbia baada ya kumdanganya baba yake na baada ya kumpokonya ndugu yake uzaliwa wa kwanza. Kile kisa kilimuumiza ndugu yake na ndugu yake alitaka kumuua, lakini alipokimbia, naomba mnisikilize kwa makini hapa sasa. Bwana akakutana naye. Alipokutana naye nini kilitokea? Anasema Mungu alipokutana na Yakobo alipokuwa akikimbia, Mungu alitamka maneno haya: mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Amen. Mungu alifunika upendo wake mkuu na neema kwa Yakobo mkimbizi katika wakati ambapo alimuhitaji yeye zaidi. Mungu ni baba mwema na mwenye upendo sana kwetu. Anatupenda kwa upendo wa milele pasipo kujali sisi ni akina nani. Naomba nikupe fungu la pekee sana jioni ya leo mtazamaji. Katika kitabu kile cha Yeremia 33, 31 fungu la 3. Kitabu cha Yeremia 31 fungu lile la 3. Sijui kama nina mtu anayeweza kunisomea. Yeremia 31 fungu la 3. Ndio. Ehe. Naweza kusoma, ngoja nikusomee hapa. Anasema hivi. Tunasoma kitabu cha Yeremia 31 fungu la 3, mpendwa wangu. Linasema hivi. Anasema Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Haleluya jamani. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi ni wadhaifu, lakini Mungu bado ana uwezo wa kutuvuta. Si kwa sababu ya udhaifu wetu, ila ni kwa sababu alitupenda tangu zamani na akatuchagua na akatupa neema ambayo ndiyo leo Mungu anatusaidia. Sikiliza, baadaye jamaa Yakobo amechoka na lala, ngazi ikatokea, akaona malaika wanapanda. Jamaa akashtuka akasema, hapa kuna nini? Mbona hapa panatisha kama nini? Ndipo Yakobo akaongea maneno ya pekee sana. Akajifunza kwamba Mungu yuko kila mahali. Narudia, akajifunza ya kwamba Mungu yuko. Jamani, Mungu yupo. Mungu yupo kila mahali. Na Ellen White anaandika vizuri katika kile kitabu cha Christ Trumpet ukurasa wa 88, anasema ngazi hiyo ilimwakilisha Kristo ambaye ndiye ngazi pekee inayomuunganisha mwanadamu na Mungu. Ndiye pekee ambaye angeweza kuziba shimo ambalo dhambi ilitengeneza kati ya mwanadamu na Mungu. Ngazi isingekuwa na maana yoyote kama haikusimamishwa chini au kama haikufika mbinguni. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ngazi inatosha kuunganisha dunia na mbinguni. Haleluya. Kupitia Yesu tunaweza kupata msamaha wa dhambi na kupatanishwa na Mungu kuliko wakati mwingine wowote. Watu wangu wapendwa Dodoma Kati, hiki ni kisa cha pekee sana, kisa cha kung'ang'ania mibaraka. Na kisa hiki cha kung'ang'ania mibaraka ni kisa ambacho Mungu anahitaji tung'ang'anie mibaraka kwa namna ya ajabu sana. Leo malaika hawawezi kushuka, ila jana tulisoma kitabu kile cha Hesabu 12:6 tukaona ya kwamba Mungu anajifunua kupitia kwa mawakala wake ambaye ni na manabii. Naomba leo nikupe kanuni ya kufanikiwa kiroho. Kama unaandika, andika hii. Andika kabisa. Kanuni ya kufanikiwa kiroho na kimwili ipo. Sikiliza. Mambo ya Nyakati ya Pili 20:20.
Mambo ya Nyakati ya Pili 20:20. Mambo ya Nyakati ya Pili 20:20. Namna ya kufanikiwa, namna ya kung'ang'ania mibaraka. Nilipokuwa nasoma hili fungu nikavutiwa. Leo nitamuuliza rafiki yangu jambo moja aliwahi kutenda hapa kanisani, nimuulize kama mibaraka hii ameiona. Sikilizeni hili fungu la ajabu sana. Nasoma kitabu gani kanisa la Dodoma Kati? Safi. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafat akasimama akasema. Sikilizeni Dodoma Kati, naomba niwape hili fungu. Naomba kila mtu asome hili fungu na kuomba kwa ajili ya hili fungu jioni ya leo. Sikieni, anasema nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Haya, anatoa sababu. Mwamini ni Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Unahitaji kuthibitishwa na Mungu kwamba wewe ni Mkristo. Kanuni ya kwanza ni kuamini na kuweka imani kwake isiyo yumba yumba. Narudia, kanuni ni kumwamini Mungu na kuweka imani kwake isiyofanyaje. Yuko rafiki yangu mmoja pale Longido. Najua huenda ananifuatilia, lakini ngoja nikupe hiki kisa nikukumbushe. Kaka Mapande akanitembelea pale. Nilipopata imani hii ya Kiadventista, huwa nikitoa ushuhuda na nyenyekezo sana. Nilipata imani hii kama nilivyowaambia Jumamosi kwamba nilikuwa ni kijana pekee Bwana aliyembariki kati ya wengi. Tuko wengi sana. Aliyeajiriwa kipindi hicho ni juzi, ila sasa ni tumiaka tumekata, maana ilikuwa ni 2012. Ndio ajira yangu ya kwanza serikali. Lakini bila kujua uzito wa ajira ile, narudia, bila kujua uzito wa ajira ile, nilidecide kwenda kuwa mwinjilisti mlei kabisa, ambako nikaposho tu, na kaposho kenyewe kalikuwa kanakuja kanachelewa. Sikia, yule rafiki yangu mmoja akanitembelea, akaniambia, hivyo wewe ni nani? Nikamwambia, bwana mimi naitwa fulani. Kwa hiyo wewe umepatikanaje mpaka ukaja hapa? Nikamwambia mimi nilikuwa nasoma chuo cha ualimu cha St. Joseph. Na kile chuo nikapata imani pale, nikabatizwa pale na Pastor Mashambo. Nampenda yule mchungaji, Mungu akubariki popote ulipo baba. Maana ndiye aliyefungua minyororo yote ya ibilisi kwenye maisha yangu. Na leo niko huru kama kijana wa Yesu. Baadaye akaniambia ikawaje? Nikamwambia na nimepata ajira ila nimeacha ajira kwa sababu ya Yesu. Jamaa akanishangaa, sema umesemaje? Yaani ulikuwa mwalimu ukaacha ajira. Hivi wewe uko sawa kweli? Hizi ziko sawa? Nikamwambia, kwani kuna shida gani? Nasema mke wangu ni mwalimu. Yeye sasa ananiambia, mke wangu ni mwalimu. Ninajua faida ya kuwa mfanyakazi wa serikali. Wewe hujui, ndio maana ulikimbia. Na kuambia leo toka hapa nenda kaombe msamaha kwenye hiyo wilaya uliopangiwa. Nikamwambia kama Mungu aishivyo siendi. Kama Mungu ataniona kwamba mwisho wangu ni hapa, nikimaliza mkataba wa uinjilisti nitakuwa raia hivi hivi, sawa. Yule jamaa akanishangaa, akaishia tu kuniombea. Lakini alipoondoka nikaanza, unajua bwana binadamu, mtu yote anaweza kutumiwa na pepo. Hivi kweli? Hey, hivi nimeacha ajira. Mbona mzee ameshangaa? Au ajira ya serikali ni nzuri sana. Maana sijui. Nilienda tu kuripoti nilivyoona ya mazingira nikakimbia. Kwa hiyo sijaona uzuri wake. Lakini Yesu ananiambia, nasikia sauti ikisema kabisa, tulia hapa hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Muda ulipofika Mungu akafungua mlango na Mungu akanifungulia njia kwa ajili ya kazi yake. Tunapaswa kutambua wema wa Mungu. Sio tu kwamba kutamka shukurani kwa maneno, Hii kitu ni kitu kingine. Lakini tunapaswa kuwa watu ambao wanang'ang'ania mibaraka kwa hali zote. Washiriki, nimesemaje? Kwa hali zote. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumwamini Mungu na kuweka imani kwake. Jambo la pili, twende pale pale Mambo ya Nyakati pale. Jambo la pili ambalo mimi nililifanya na leo nitawahadisia, na kaka Mapanda ameniambia tukitoka hapa tutatembelea. Asante sana. Jambo la pili hapa 21. Okay, 20 hiyo anasema mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyodhibitika. Jambo la pili ambao washiriki wetu wengi hii siri hawaijui, na hii siri leo mzee wangu Kuboja imeibiwa na majirani zetu wale wanaoruka sana usiku kucha. Haka kasiri, naomba niwape hii siri washiriki wenzangu. Nakupa hii siri hii. Sikiliza hii siri. Anasemaje? Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanyaje? Jamani, ndivyo mtakavyofanyaje? Yaani kanuni ya kufanikiwa kiroho na kanuni ya kufanikiwa kimaisha ni mambo mawili tu, ni kumwamini Mungu na kuamini kila anachokuambia nabii. Na nabii ambaye Mungu anamtaja ni yule aliyethibitishwa kwenye Biblia. Mnisikilize kwa makini wapendwa katika Kristo Yesu. Ni yule aliyethibitishwa, lazima athibitishwe kwa mujibu wa Isaya 8:20, na aende kwa sheria na ushuhuda. Kama wasemi sawa sawa na neno hilo, huyo kwao hakuna asubuhi. Leo tuna manabii wengi ambao wanajiita manabii kabisa, tena wana wafuasi wengi, ila jioni ya leo challenge yangu ni hii tu: umejipima kwenye neno la Mungu, mpendwa mtazamaji? Je, huyo nabii unayemwamini sana umempima kwenye neno la Mungu? Anaendana kwa mujibu wa Biblia takatifu? Ikiwa anaendana nayo, utakapompokea, sikiliza nikwambie, lolote atakalokuambia na ukiamini utapokea. Siku moja nitatoa hiki kisa. Katoto kangu ka kiume kwenye shule yao anajulikana kama mchungaji. Najua hata hiki kisa wengine walimu wanatazama. Na kanajua yeye ni mchungaji. Sasa siku moja mvua ikanyesha nyingi sana. Wako watoto wamejaa kwenye gari. Alafu akaambiwa, "Pastor, omba basi mvua ikate ili tuondoke." Naamini haikuwa ni ombi la watu kutaka aombe, ila huenda lilikuwa kama dhiaka fulani. Natumia hilo neno sababu jamani, mwalimu unamwambiaje mtoto mdogo vile? Kadogo tu, kako chekechea, lakini kalishaombea vitu vingi tu na vikatokea pale nyumbani kwetu. Kanaomba tu kifupi, akasema basi tuombe. Wala yeye hakujali kwamba wapo Waislamu wako wakina nani, na hakujali. Walijua watu wote watafunga macho na kufanyaje na kuomba. Kwa hiyo alipoambiwa, kwa sababu ni mwanafunzi, anasema haya tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, tunaomba Baba kata mvua ili twende nyumbani haraka kwa jina la Yesu, amina. Anafungua macho, ile mvua iliyokuwa inalia ikahama. Yale maji kwenye daraja yakakata. Alafu jamaa akaletwa nyumbani. Unafikiri pale nyumbani, pale getini nilivyompokea, story ya kwanza ilikuwa ni ipi? Baba, mwalimu aliniambia tuombee mvua. Tumekuja nyumbani maana tumeombea mvua imekata, ndio maana tumekuja, ila tungelala pale. Akamwambia, ha? Unasemaje mchungaji? Tumeombea mvua, mimi Mungu ananisikia. Nimwambie iendelee kunyesha. Anambia, si umeshafika nyumbani? Yesu huwa akifika nyumbani lazima amshukuru Mungu. Asante kutuleta nyumbani, inyeshe sasa mvua kubwa ili watu wapate mazao. Nikamwambia haya tuingie ndani. Dakika 5 nyingi ikapiga. Naingia shuleni asubuhi ikawa ndio story. Hey, huyu ni pastor, huyu ni pastor, huyu ni pastor, huyu ni pastor. Waaminini manabii. Kale ka kijana ni kadogo sana, miaka 6 tu, lakini ameshatengeneza akili, na wakati mwingine kakiongea hata sisi wazazi we know he is a pastor. Na ndiye mchungaji wa familia yetu, by the way. We honor him as a pastor as we pray to him as a child. Lakini kanuni kubwa tunayofeli leo hata hapa, ngoja niwaambie washiriki, shetani anachotafuta ni kukata mshipa wa aibu.
Hata ninyi wote pale majumbani mwenu, kila mtu anahangaika kuwarudisha watoto wake katika mstari. Ukiona watoto hawarudi kwenye mstari, unaishia tu kuwa baba, lakini baba asiye na furaha, maana watoto hawamtii. Ndivyo Mungu alivyo. Mungu anahitaji watu wamsikie yeye na wasikie manabii wake, na kwa kusikia manabii na kwambia mibaraka ingemwagika. Na ndio maana Jumamosi nilisema tuna ukweli, lakini ukweli wetu tunataka kudumazwa na washiriki wachache, kwa sababu ili ukweli uwe hai lazima uwe na unyenyekevu, lazima utii manabii wake na kutii neno la Mwenyezi Mungu. Yakobo alipomtii Mungu, Yakobo katika shida kubwa ya maisha yake aligeuka na kuomba. Alijazwa na lengo moja kuu, kutafuta mabadiliko ya tabia. Amen. Jamani, amen. Hii tunaipata katika Thought from the Mount of Blessing ukurasa wa 144. Yaani Yakobo katika shida yote, katika maisha yake yote, kilichoujaza moyo wake na kilichompatia shauku ni mabadiliko ya tabia yake. Jamani, Bwana asifiwe Dodoma. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni somo la jana la kung'ang'ania mibaraka. Nimeambiwa hapa ni lisali moja, basi dakika chache zilizobaki, dakika 9. Sijui kama naweza kusema kitu kingine cha tatu. Kanuni ya tatu. Nitakuwa naenda hivyo hivyo maana sina jinsi. Kanuni ya tatu inasema kushukuru. Kanuni ya tatu inasemaje? Kanuni ya tatu inasemaje? Kushukuru. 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 Anasema kanuni muhimu katika maisha sio tu ya kiroho ila maisha yoyote ile, kanuni inayoongoza maisha hii inaitwa the law of origin. Kanuni ya asili. Hii wanaitumia Wakristo, wanaitumia ambao sio Wakristo. Hii kanuni inaitwa kushukuru, thanksgiving. Naomba nisome kitabu hiki. Ningependa mtu anisomee, twende haraka, lakini basi twende. Luka 17 11 hadi 17. Luka 17 11 hadi 17. Nimesema kitabu gani? Haya. Ehe. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, mtazamaji. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walifanyaje? Hili fungu ni fungu la pili la kuamini manabii. Naombeni mnisikilize kwa makini. Yaani Mungu aliweka mfumo na kanisa la Waadventista Sabato linatumia mfumo huo huo. Mfumo wa, yani maisha ya kiroho kuwa na mfumo. Hata kama ulikuwa mgonjwa ili upone lazima uende kwa makuhani. Unajua kwa nini leo nguvu ya kiroho inashuka washiriki wenzangu? Niwaambie kiroho safi na niwaambie kwa kusikitika, ni kwa sababu tunayachukulia mambo kawaida. Narudia, ni kwa sababu tunayachukulia mambo kawaida. Lakini yeyote anayechukulia mambo ya Mungu kiroho habaki kama alivyo. Ndipo walipokuwa wakienda kutii sauti ya mwalimu walitakasika. Nini kikatokea sasa? Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, yeye hakusubiri tena kwenda kujionyesha kwa makuhani, na badala yake akarudi mbio, akarudi mbio. Ikawa waliporudi mbio, wakamtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Allah, sikiliza vizuri. Yesu anauliza wako wapi?
Hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Nimeandika maneno haya machache katika nukuu zangu hapa. Kisa cha wakoma hawa huonyesha hasa moyo wa kushukuru. Na Yesu anauliza swali jioni ya leo. Je, hawakutakaswa wote 10? Wako wapi wale wengine? Kisa hiki, mpendwa mtazamaji wa Marejeo TV, na wewe ulioko hapa Dodoma, kisa hiki kinaangukia kundi la Wakristo wengi leo ambao wanapokea mibaraka ya Mungu kwa namna mbalimbali, ambao na wakiisha kupokea mibaraka hiyo wanaondoka na kusahau waliotendewa. Wanaondoka na kusahau waliotendewa. Ellen White anaandika maneno haya katika kitabu kile cha Select Messages Volume 1 ukurasa wa 56 kwa Kiingereza, na nukuu alafu tutafsiri. Anasema, every proof of the Lord's power, his presence and his love is to be recognized in a cheerful thanks. Narudia, inasema kila panapokuwepo nguvu ya Mungu, uwepo wake na upendo wake miongoni mwa waumini, ni lazima upendo huo, ni lazima nguvu hiyo, ni lazima uwepo wa Mungu katika eneo hilo lazima itambuliwe kwa njia ya shukurani. Haleluya kanisa. Jamani, haleluya. Ndio, anaendelea kwa kusema, let the fresh blessing of each new day awake praises in our heart for this token of his loving care. Acha na macho yetu yanapofunguka asubuhi, acha na mioyo yetu imsifu kwa sababu tumepewa siku nyingine. Anaendelea anasema, when you open your eyes in the morning, thank God that he has kept you through the night. Thank him for his peace in your heart. Morning, noon and night, let gratitude as sweet perfume ascend to the heaven. Acha na shukurani zako ziende mbele za Mungu kama harufu nzuri ya perfume. Unapoamka asubuhi, sema haleluya, sema asante Yehova kwa sababu umenipa siku nyingine. Amen. The angel of God, thousands upon thousands, guide us against evil and press back to the power of darkness that are seeking our destruction. Have we not reason to be thankful every moment? Anasema, mshukuru Mungu kwa kuwa malaika wa Mungu wako wengi, wako wengi, maelfu kwa maelfu, wakitulinda juu ya matatizo yanayoweza kutupata, yanayoletwa na shetani. Siku moja tukiwa tunasafiri kwenye pikipiki, nikawa nahojiana na malaika kule Simiyu. Malaika, sasa hivi ni usiku, ninajua unaweza kutulinda na wanyama, lakini mbona hii pikipiki ni nzito sana? Hivi tukianguka hivi malaika, tunaweza tukatoka bila hata kumchubuko? Malaika akaniambia, nikiwa mchungaji hivi, hiki kisa ni cha kichungaji. Anasema kumbe unamtumikia usiyemjua. Leo nitakuonyesha. Jamaa, tukaanza na pikipiki, kapikipiki nilianza na pikipiki. Oh. Nikamwambia Musa, baba Musa. Hata akanitazama, nakumbuka hiki kisa lazima acheke huyu jamaa yangu huyu. Musa, leo ni soko la Jumatatu, kuna mabasi yanakimbia kwa mwendo wa taa. Tafadhali ukiona hilo basi kaa pembeni. Sawa pastor, sawa. Yay! Tumenyanyuka kwenye mlima hivi, tukavana na basi uso kwa uso. Kama hapa hivi, hebu chukulia kutoka hapa ninyi wenyeji wa Dodoma, kutoka hapa mpaka kiwanja cha kwanza cha pili, kutoka mwisho wa hili kanisa lenu hili jipya. Kwa hiyo tukaja, nikamwambia Musa, Musa hilo basi hilo hapo, baba kaa pembeni. Musa akakaa pembeni, basi likatufuata. Kwa hiyo nikawa nachungulia hivi, tumejaa. Nikawa nachungulia hivi, tumejaa. Nilipochungulia mara ya mwisho liko kama hapa kwenye kinanda, nikaona limejaa, nikasema basi ngoja nikae nyuma ya dereva ili dereva atakongwa na mimi tutakuja kufa. Alafu nilipokaa nyuma ya dereva nikisa hai, nikasikia malaika wametoka hapa na upepo mkali wakaingia kwenye tairi ya basi.
Pop! Halafu basi likapigwa kidogo hivi. Halafu lilivyoondolewa tairi ili situkanyage, bodi yote ikatuvaa. Halafu malaika wakanyanyua mguu wangu, wakanyanyua na mikono na mkono wa dereva. Halafu basi likapita ni shwa. Halafu tukaanguka. Tulipoanguka tukaanguka namna hii. Halafu tulipoanguka hivi, kufanya hivi nikaona mwanga mkali. Nikaambiwa umeamini sasa. Sasa samahani malaika, samahani baba, samahani baba, samahani malaika. Halafu mwanga ukapotea. Halafu tukanyanyuka, tukaanza kupangusa, kuangalia pikipiki nyanga nyanga ile inayoendesha mafuta imekatwa. Hiyo tunayokanyaga sijui mnaita nini ya kukanyaga kwangu, yaani upande mmoja wa pikipiki yote imekufa. Mke wangu yuko tubize, maskini wa watu, mchumba wa watu anamsubiri mwanaume. Mbona vipi, mbona mmechelewa? Tunafika namwambia angalia kilichotokea leo. Leo tumegongana basi uso kwa uso, ila Gabrieli leo ameniokoa. Ile kisa kia ajabu sana. Jamaa naye alivyoenda kuhadisia, yaani mke wangu tulivyomhadisia, yeye akaishia tu kulia. Sema saa hiyo mnagongwa, tumbo lilikata, nilijua mnakufa. Maana napiga simu hazipokelewi, natuma message hazijibiwi, kuna tatizo gani? Marafiki, zipo nyakati ili Mungu aweze kukaa kwenye maisha yako ni lazima ujifunze kusema asante. Hebu tunaweza wote tukasema asante Mungu. Hebu sema tena. Haya, sikiliza sasa. Mungu anahitaji kuona mtu mwenye shukrani. Kilichomfanya Daudi leo ana sifa nzuri kwa Baba si kitu kingine bali ni kile alichokifanya kumtambua Mungu kama mtoaji na mruzuku wa kile tulicho nacho. Naomba tusome Biblia wote, kila mtu achukue Biblia yake. Hey, Mambo ya Nyakati ya Kwanza 29:12 hadi 17. Fungu la haraka haraka pale. Anasema hivi, nimesema Mambo ya Nyakati ya Kwanza 29:12 mtazamaji hadi 17. Asante kwa kuwa nasi. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Haleluya kanisa. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana. Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu yatoka yote mikononi mwako, na yote ni yako wewe. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. Naomba niwafundishe wimbo. Kwa nini tunakuja kanisani? Natamani wote tuseme. Nilisema nitawafundisha wimbo mpaka Jumamosi. Nataka wote tuimbe wimbo. Ni swala la mahusiano. Tena kidogo. Kwa nini tunakuja kanisani? Kwa nini tunampenda Mungu? Kwa nini tunatoa zaka na sadaka? Kwa nini tuko hapa leo? Kwa hiyo ni swala la mahusiano nilalomfanya Mkristo kumtambua Mungu kama mpaji wa vyote. Si kwa sababu tunaelewa. Naombeni watu wa Dodoma Kati, hebu tuhame. Hebu hameni. Hebu hameni kwenye ulimwengu. Don't give because you know, but give because to give is the relationship between you and your God. Yeyote anayemtolea Mungu kama sehemu ya uhusiano wake hasikii maumivu. Hasikii maumivu, anasikia faraja. Kuna mama moja pale Kiteto ananibariki sana. Mungu akubariki mama yangu, najua unanifuatilia. Huwa yule mama anashangaa sana. Ninaweza nikapita wiki, mwezi sijapita maeneo yake. Yule mama lazima anitafute. Hey pastor, where are you? Mbona mchungaji hupiti kunibariki?
Nikamwambia mama, nisubiri niko busy nakuja. Huwa nikifika kwa yule mama anaishia tu kusema, ninajua kazi yako mchungaji ni ya watu wengi, Mungu akubariki. Iishie tu hapo. Lakini he is giving tithe and offering. He is giving and he is going extra mile to support the mission, not because he know, si kwa sababu anajua ni wajibu wake kufanya hivi. Ni kwa sababu ni swala la nini? Mahusiano. Kumtambua Mungu kama mpaji wa vyote hufungua minyororo iliyofungwa katika maisha. Na Mungu anaweka wito mwingine katika Biblia, katika Zaburi ile ya 100, Zaburi ya 100 washiriki. Zaburi ya 100 fungu la 4 na la 5. Anaweka wito mwingine. Anaweka wito mwingine pale. Zaburi ya 100, Zaburi ya 100 fungu la 4 na fungu la 5. Anasema hivi: ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake nini hata nini. Jamani, naomba tuchukue Biblia, maana nataka tuimbe wimbo. Nataka tuwe tunaimba hizi nyimbo. Jamani, uaminifu wa Bwana ni nini hadi nini? Vizazi hadi vizazi. Haleluya jamani. Na ndio maana mzaburi anatoa wito katika kuingia malangoni mwake, katika kutoa shukrani hizi. Na naomba sasa wote tunapohitaji kumaliza, naomba wote tuimbe wimbo huu. Kila mmoja achukue Biblia. Kama hauna Biblia, kaa karibu na mtu mwenye Biblia. Naomba wote tuimbe wimbo huu kwa kusimama, na wote mtanifuatilia jioni ya leo. Simameni. Zaburi ya 136 ni wimbo wa kumshukuru Bwana. Ni wimbo ninaoupenda. Ninyi mtakuwa mnaimba, na naomba tafadhali tuimbe ili shetani akimbie. Nimesema kama hauna Biblia chukua na simu. Kama hauna na simu kaa karibu. Nataka sauti, tuko wachache lakini nahitaji sauti. Hata wewe mtazamaji wa Marejeo TV pamoja na wewe wa Dodoma Kati, uko pale nyumbani simama sasa. Uko pale Dar es Salaam ndio, uko kwenye basi lako unasafiri lakini umeamua kutufuatilia. Mungu akubariki sana. Hebu fuatilia nasi. Ni ibada ya baraka jioni ya leo. Tunapomsifu Mungu, tunapomshukuru Mungu kwa kuimba hii zaburi, naomba ninyi mtakuwa mnaitikia tu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Naomba tuimbe kama watu waliokula ugali mchana. Naomba tuimbe kama watu wanaoingia ndani kwa ajili ya kumshukuru Bwana jioni ya leo. Amen. Twende kazi. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mshukuruni Mungu wa miungu. Mshukuruni Mungu wa miungu. Mshukuruni Bwana wa mabwana. Yeye peke yake afanya maajabu makuu. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake. Yeye aliyetandaza nchi juu ya maji. Yeye aliyefanya mianga mikubwa. Jua litawale mchana, mwezi na nyota zitawale usiku. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wake wa kwanza, akawatoa Israeli katikati yao kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, akawavusha Israeli katikati yake. Akawavusha Israeli katikati yake. Akawaangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani. Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, akawaua wafalme mashuhuri. Sihoni mfalme wa Waamori na Ogu mfalme wa Bashani, akaitoa nchi yao iwe urithi, urithi wa Israeli mtumishi wake, aliyetukumbuka katika unyonge wetu Dodoma Kati, akatuokoa na watesi wetu Dodoma Kati, na kila chenye mwili akipa chakula. Mshukuruni Mungu wa mbingu. Mshukuruni Mungu wa mbingu. Haleluya. Haleluya. Sala hii Inasema ingieni ndani ya malango yake kwa kushukuru. Hii sala ni sala ya pekee sana ya kumshukuru Bwana. Kanuni nyingine ni kwamba yeyote mwenye mahusiano sahihi na Mungu hataacha kumshukuru, maana kushukuru ni swala la jioni ya leo. Ni wangapi wanasema, mchungaji, nimekuwa nikija kanisani lakini sijawahi kuelewa ya kwamba kumbe kuwa kanisani ni swala la mahusiano na Mungu. Hata hivyo sikuelewa mahusiano vizuri, lakini leo kumbe kila ninachotakiwa kukifanya inatakiwa nisifanye kwa sababu naelewa, inatakiwa nifanye kwa sababu ni mahusiano. Na hilo swala haihitaji theology. Swala la mahusiano na Mungu haihitaji umesoma sana. Swala la mahitaji inahitaji just to know a little thing about it. Jesus is my savior. Yesu ni mwokozi wangu, na nafanyika baraka na nafanyika kuwa mfereji kwa sababu nina mahusiano naye. Haleluya, Dodoma Kati. Wangapi wanasema jioni ya leo nahitaji kufanya mahusiano na Yesu? Nahitaji kumshukuru Bwana. Wangapi wanatamani kumshukuru Bwana? Mungu akusaidie. Mungu anisaidie. Nahitaji kufanya ombi na mtu pekee anayesema ninahitaji kutoka katika uelewa wangu, ili ni kuanzia leo nielewe ya kwamba kila ninachokifanya ni swala la mahusiano. Na kesho tena tutakuwa tunaimba huo wimbo mpaka kanisa zima lijue ya kwamba nikija kanisani ninakuja kwa sababu nina uhusiano na Mungu. Nikija kanisani ninakuja kwa sababu ni swala la uhusiano, na siji kwa sababu ninajua kwamba sabato ni sabato. Ninakuja kwa sababu ni uhusiano wangu na Mungu. Ukijua hilo, utahama kwenye ukawaida na utakuwa the best church member ever katika mwaka wa 25. Haleluya. Jamani, haleluya. Unaungana na mimi kwa maombi mafupi jioni ya leo? Roho ananiambia hebu tuombe wawili wawili sasa. Ninahitaji kuomba na mtu mmoja katikati hapa. Hebu njoo mtu mmoja ajisikia kuomba na mimi. Mgeukie tu jirani yako na tutaomba namna hii. Sikiliza, hatutaomba maombi mengi. Tutaomba kifupi. Baba, asante kunikutanisha na rafiki hata kama humjui jina. Nisaidie na umsaidie afanyike mahusiano pamoja na wewe, na utuandae mwaka huu ukawe mwaka wa baraka kwenye maisha. Inawezekana. Unakuja, njoo tuombe. Hebu mgeukie jirani yako. Mgeukie jirani yako. Ombi fupi na tutasikia wito, tutasikia sauti na tutaomba na tutaomba. Mungu akubariki. Nasikia mwito, ni sauti yangu, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesongea Mtini pako. Unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Tusimame. Ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafi taka ni utimilifu. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Tuombe. Baba na Mungu wangu, rafiki Yesu, jioni ya leo tena tunakushukuru sana kwa somo hili la pekee, kanuni ya tatu ya kushukuru. Tumejifunza kwamba kushukuru ni njia ya kufungua minyororo iliyofungwa. Kushukuru imeleta amani kwenye ndoa nyingi. Na jioni ya leo na sisi tumeimba kukushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele. Wabariki watu hawa wapendwa wazuri wa Dodoma Kati. Wasaidie ili katika wiki hii wakutane na mahitaji yako ya kimwili na kiroho. Yule mama mgonjwa kamponye, yule baba mgonjwa kamsaidie, na wote wanaokuhitaji kwa dhati kupitia juma hili la uwakili na maombi, ninaomba Bwana usiwaache. Lakini asante kwa ajili ya mtazamaji wa Marejeo TV. Asante pia kwa ajili ya mtazamaji wa Dodoma Central SDA Online TV, wanaotutazama wakiwa barabarani, wale wanaotutazama wakiwa majumbani, wanaotutazama wakiwa safarini kule Amerika, Dar es Salaam, hapa Dodoma, kule Mwanza, Arusha, tu wale walioko sehemu mbalimbali. Baba wa mbinguni, jioni ya leo ninawaombea baraka zako. Mungu ukawaguse na wao wahisi kubarikiwa. Na jioni ya leo acha tuende nyumbani tukihisi ya kwamba umekutana na mahitaji yetu. Na kesho saa 11 kamili alfajiri tulete tuimbe nyimbo za sifa, tuimbe nyimbo za kushukuru kwa kuwa umejibu maombi yetu. Kwa jina lake Yesu, amen.